Utapendwa na kusikilizwa na kila mtu. Richo hii ninayokwenda kukufundisha leo, spell hii ni ya kupendwa na watu, kupendwa na mpenzi, kupata mvuto wa biashara, mvuto wa kila kitu, kupendwa na watu, kusikilizwa kwenye familia na vitu vingine vingi. Na kufundisha dawa hii ya asili kabisa ya mvuto wa kupendwa. Dawa hii unaweza kutumia kwenye mapenzi, kwenye biashara, kwenye maisha tu ya kawaida. Wewe ambaye unachukiwa na watu bila sababu, pia unaweza kutumia dawa hii kwa ajili ya kuleta mvuto kwenye maisha yako, watu waweze kukuzingatia na kukupenda. Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yangu. Na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye spell yetu ya leo, ambapo nakwenda kuelekeza powerful spell hii ambayo itakufanya uweze kupendwa na kusikilizwa, na pia kwenye biashara uweze kuwa na kauli, na ukisema kitu wateja wakusikie, biashara yako ionekane. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utakachohitajika kuwa nacho kwenye dawa yetu ya leo, utahitajika kuwa na nazi. Na nazi hii hakikisha iwe nazi kubwa ambayo ina maji ya kutosha. Kama hautopata maji ya kutosha kwenye nazi moja, unaweza ukachukua hata mbili, ili mradi upate yale maji ambayo yatakuwa ni mengi kiasi. Hilo ndio hitaji la kwanza utakalotakiwa kuwa nalo. Hitaji la pili nyingine ambalo utatakiwa kuwa nalo kwenye dawa yetu ya leo, utatakiwa kuwa na asali. Hakikisha unapata asali mbichi, asali nzuri kabisa, uwe nayo pia, sio nyingi, kiasi kidogo tu, hata kijiko kimoja, mradi iwe asali ambayo ni nzuri, ni fresh kabisa. Na hitaji letu la tatu ambalo tutatakiwa kuwa nalo kwenye kwenda kufanya pia dawa yetu ya leo, sio kuwa na mafuta ya Binti Sudan. Kama unavyoyaona hapo kwenye picha, hayo ndio mafuta ya Binti Sudan Oil Perfume. Inapatikana kwenye maduka ya asili. Ukienda tukiwaambia haya mafuta ya Binti Sudan, utaonyesha picha hiyo hapo, wanayo. Yanauzwa hata sio gharama kubwa. Utatakiwa pia kuwa nayo kwenye kwenda kufanya zoezi hili. Hakika utapendwa na kusikilizwa, utakuwa na mvuto, utaonekana, mambo yako yataanza kuwa vizuri. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuchukua hiyo nazi na utaipasua, utaweka kama kwenye kikontena au sehemu yote ambapo unaweza kuhifadhi hayo maji, kwa sababu kinachohitajika leo ni yale maji tu ya nazi na wala sio ile nazi yenyewe. Kinachohitajika ni yale maji. Kwa hiyo utakapopata yale maji yako ya nazi, utayaweka vizuri kwenye chombo kama ni kikopo, kisha utachukua na hiyo asali yako niliyokuambia kama kijiko kimoja, nayo utachanganya mule katika yale maji ya nazi. Utakapokuwa umechanganya maji ya nazi pamoja na asali, kitakachofuatia tena utatakiwa uweke hicho kichupa kizima cha hayo mafuta ya Binti Sudan, yachanganyie mule ndani ya ule mchanganyiko wako wa maji ya nazi pamoja na asali. Na utakapomaliza kuweka hivyo vitu vitatu kwa pamoja, huo ndo muda ambao utatakiwa uanze kunuia. Unanuia kama mimi fulani fulani ninataka dawa hii iende ikafanye hivi na hivi na hivi, ifanye niwe na mvuto wa kupendwa, kusikilizwa, watu wanisikilize na kunizingatia kwenye biashara yangu ionekane, watu waikimbilie, watu wanifuate, watu watake niwape biashara yangu. Yaani unanuia mambo yako jinsi unavyotaka wewe kuhusiana na mvuto wa biashara yako au mvuto wa wewe mwenyewe kwenye mwili wako, mvuto kwenye maisha yako na kitu chochote ambacho unakuwa unakihitaji. Utakapokuwa umemaliza kunuia, utatakiwa uiache ule mchanganyiko ukae kwa muda wa siku 3 bila kuugusa, yani hautatumia mpaka baada ya siku 3, unauacha huo umechanganyika vizuri, uzidi kuwa strong, nguvu zizidi kuingia, kwa sababu maji ya nazi yana nguvu kubwa, asali pia ina nguvu kubwa, na mafuta Binti Sudani pia ndo kabisa yana uwezo mkubwa sana wa kubadilisha mambo. Kwa hiyo utakapokuwa umechanganya kwa zile siku 3, kisha baada ya siku 3 utapaka ule mchanganyiko wako. Kama ni kwenye biashara yako, unaweza ukachanganya hata kwenye maji yale ya kusafishia ofisi yako au duka lako, ukaweka kwenye yale maji, au nyumbani kwako ukaweka kwenye yale maji ambayo unasafishia nyumba yako, au ukamwagia mwagia kwenye eneo la nyumba yako. Vyote hivyo unaweza ukafanya, ila kupaka kwenye mwili wako, kuweka kwenye maji yako ya kuoga ni muhimu zaidi, ili uanze kwanza kujisafisha wewe, kisha ndio usafishe na lile eneo lako. Hakika utaanza kuona jinsi watu watakavyoanza kukupatikia kwa kupendwa, utaanza kuonekana. Ulikuwa unatafuta kazi, ukienda kwenye interview watu wanakukataa, utaona jinsi utakavyoanza kupendwa, watu watakuta. Yaani utakuwa na muonekano ambao hata ukiwa kwenye watu 1000 unaonekana wewe. Kwa hiyo hii dawa ni nzuri sana ya mvuto, ila napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Maana tunakuwa tunaposti Spell mbalimbali ambazo zinaweza kuja kukusaidia wewe, hata isipokusaidia wewe inaweza kumsaidia mtu wa karibu ambaye anakuwa ana tatizo hilo ambalo tunakuwa tunalielezea hapo. Leo tumeletea dawa hiyo kwa ajili ya kuleta mvuto kwenye maisha, kwenye biashara, kupendwa na kusikilizwa kwa kutumia maji ya nazi. Huwa tunaeleza njia ambazo ni za asili kabisa, hazina madhara kwa mtu yoyote, anaweza kuzitumia. Asanteni sana.